Nimeona news ati Rigathi Gachagua amesema ati President William Ruto asikanyage Meru. Let me tell you, that is the most dangerous and reckless statement. President William Ruto is not your ordinary person. He is the head of state. And he can go anywhere within the boundaries of Kenya. Hakuna mtu amemkataza kuingia mahali popote. If you don't subscribe to his politics, if you don't subscribe to his modus operandi of his politics, then you stay as kando huko, kaa nyumbani. Akikuja kwa mkutano, si lazima uende kwa mkutano yake. Let him come and do his own thing. Let him say whatever he wants to say. Then he goes back. Every Kenyan has the freedom to move across the country, do business, settle, make friends, talk without any hindrance. Hakuna mtu anastahili kuwekea mwingine vikwazo. Rigathi Gachagua, ukianza kuongea hivyo unatukumbusha the period between 1992 and 2012 wakati KANU walikuwa wanasema wako na KANU zones. Wanakataza watu wengine kwenda huko, wanakataza opposition kwenda ku campaign. Sasa wewe ukisema William Ruto asiende Meru, what if wafuasi wa Ruto nao wakwambie wewe pia kuna sehemu fulani hustahili kwenda, na sasa unasema unataka kulaunch your political party, utakampenia wapi? Yeah? That kind of statement umemake is a statement that comes from an overzealous politician ambaye ameona umati wa watu, watu wanampenda, watu wanamshangilia because he's saying the right thing at the moment, and then sasa he gets so excited he wants to be like God. Kibaki alituambia that is the nature of some politicians. When they see people coming out in large numbers to celebrate them, they start wishing they were God.
Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Nĩguo andũ aitũ. Nĩ.